Naitwa Maneno Hamisi Awazi. Leo tumekuja kwenye uchaguzi wa jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi, na mimi nimepata nafasi ya ukatibu wa wilaya. Nimefurahi sana na nashukuru sana wanawake wenzangu kunichagua kwa kuniamini, na waahidi kushirikiana nao na tuwe pamoja. Taweza kuwasaidia wenzangu, wanawake wenzangu kuhusiana na elimu yetu ya kimaisha ndani ya mifumo yetu tunaoishi nyumbani, hamasisha ili waweze kufanya kazi, sio tu ule mkopo tunaouomba kupitia halmashauri au serikalini, ule sio wa kwenda kufanyia harusi, ule ni mkopo wa kuweza kujiendeleza. Kwa hiyo ili wapate elimu na vile nafani ya kuweza kufanya bidhaa za ujasiriamali, nitaweza kuwafundisha wanawake wenzangu ili tuweze kufanya biashara ziweze kutukwamua kiuchumi.
Kwa majina naitwa Delfina James. Kuja hapa kwa ajili ya uchaguzi wa wilaya kuwachagua wanawake ambao watatuwakilisha kwenye ngazi za juu. Na kumshukuru sana mkurugenzi, hiyo mikopo itatufikisha kutoka ngazi moja kuelekea sehemu nyingine. Na washauri wajiunge. Hivi vikundi ni fursa. Hilo ndo naweza kuwashauri kikubwa. Mwanamke au jinsia ya kike unatakiwa kuamka, kujiunga na vikundi mbalimbali. Kumpongeza Dr. Mwinyi akishirikiana na rais wetu Mama Samia kwa juhudi hizi za kutuletea mikopo ambayo haina riba. Kiukweli kama mwanamke inatusaidia sana sana sana, hasa katika shughuli zetu za kujiinua katika jamii. Hapo ni kujituma. Ambaye hayupo kwenye vikundi ajiunge, vina faida. Kiukweli faida yake ni kubwa.
Kwa jina naitwa Husna Yusuf Hamadi, natokea shehia Kijitoupele. Mimi nimegombea nafasi ya ujumbe ili kuwezesha wanawake wenzangu waweze kuingia kwenye nafasi na wao wasiwe woga, wawe ni wachangamfu, waweze kujiendeleza kama tunavyojiendeleza. Natakiwa tuingie kwenye nafasi za uongozi, tuweze kugombea ili tusiwe kila siku ni mama wa mama nyumbani. Zangu naweza nikawatetea kama mambo ya ubakaji, kama sisi tayari tumeshachaguliwa kwenye jukwaa la wanawake, tunaweza tukawatetea na tukawapatia haki zao. Na kama ni mambo ya mikopo, kama wanawake wametaka kuomba mikopo, wanatakiwa waombe mikopo kama kwa njia inavyokubalika na sio kuwa waombe mikopo kwa mambo mengine yaliyokuwa hayafai. Wanatakiwa waombe mikopo kwa pale hali yao ilivyokuwa, kwa sababu kuna wengine wanaomba mikopo pesa nyingi ambayo zile haja nini yao kule vikundi vyao havikidhi zile haja ya pesa walizoziomba.